Ya ma'shara al-hadirun, uhayikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anamahu ni'matul islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu kina mama wa Mshangai, walimu wetu, mashehe zetu ambao wameliandaa jambo hili, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ametuneemesha neema nyingi, zikiwemo neema hizi za kukusanyika hapa kwa ajili ya mazazi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya kukusanyika hapa, tuna maandalizi tumeandaliwa mpaka tukaliona jambo liko hivi. Kuna maandalizi yamefanywa, watu wamejitolea, ima kwa pesa, ima wao wenyewe, ima kwa vitu vyao na kwa ushauri. Hawa wote Mwenyezi Mungu awalipe malipo makubwa. Kina mama wa Mshangai nawapongeza kwa shughuli nzuri iliyofana, jambo jema. Mwenyezi Mungu na nyinyi awalipe malipo makubwa. Mama zangu, tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, na hadhara kama hizi zinakusanya mambo mengi sana na zina faida nyingi mno. Maulid, mazazi ya Bwana Mtume yanakusanya mambo mengi mengi mno, lakini nitayataja kwa uchache kwa sababu hatuwezi kuyataja mambo yetu kwa sababu muda hatuna, na tunaambiwa alwaktu kasayf, wakati ni kama vile upanga, ukicheza nao utakukata. Lakini naomba kwa uchache nitaje mambo sita ambazo ni faida zinazopatikana kwenye hadhara za maulidi kama hivi. Kwenye hadhara kama hizi huwa tunasomewa Qur'an tukufu ambayo ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo jabali pia lilisema lau yangeteremshwa kwake lingenyenyekea na likamomonyoka kwa ile hofu na maneno mazito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye shughuli hizi kuna kusomeana dua na tawassul. Kwenye shughuli hizi ambazo tunamkusanyikia Bwana Mtume, tunakuwa tunapata ile kutajiwa mazazi ya Mtume, tunapata nasab ya Bwana Mtume, mimba yake ilichukuliwaje, alikuwa vipi, aliishi vipi, akhlaki za Bwana Mtume. Lakini kuna kusomewa kaswida, zile kaswida ambazo ni nafisa, kaswida ambazo ni nzuri. Ndani ya kaswida hizo kuna ujumbe, kuna dua, kuna kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaswida mfano ya Allahu ndhur ilaina nadhratal khairi haridha wal mafara. Hizo kaswida ni dua, lakini tunazipata kwenye majlisi kama hizi. Lakini kwenye hadhara kama hizi tunapata mawaidha. Kwenye hadhara kama hizi tunafanyiana takrima, tukakirimiana. Hizo ndo faida zinazopatikana kwenye maulidi kwa uchache, lakini ziko faida nyingi ambazo hatuna muda wa kuzichanganua hapa. Lakini tunapata kurehemewa, tunapata neema, ndio maana tukaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakupelekwa Bwana Mtume ili akawe rehma kwa viumbe vyote ambao ni sisi na viumbe vingine ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haitoshi, kala Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea rehma na mambo mengi, na akatuambia kul bifadlillahi wa birahmati fabidhalika falyafrahu, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehma zake na wafurahi waumini. Kina mama hapa tumefurahi, hatukufurahi? Tumefurahi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile Mtume ni neema. Lakad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, tumeneemeshwa sisi waumini tulivyolekewa Mtume. Mtume ni neema kwetu. Lakad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, Mtume ambaye yatlu alaihim ayatihim wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Suratul Imran aya ya 164, ukifungua utaikuta hadithi hiyo ipo. Lakini tukafundishwa pia kushukuru neema zake Allah. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Tunatakiwa tushukuru neema za Mwenyezi Mungu ikiwa sisi tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama, kwenye mikusanyiko kama hii tunapata kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukaambiwa kabisa man salla alayya salatan, man salla alayya salatan. Kina mama tumesoma hapa, sallallahu alayhi ashara biha marra. Ukimswalia Mtume mara moja, wewe unaswaliwa mara ngapi kina mama? Mara 10. Ukimswalia mara 10. Haya yote yanapatikana kwenye mikusanyiko ya maulidi kama hivi. Kwa hiyo tujitahidini sana kwenye kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina mama wa Mshangai, nimependa sana mlivyofanya mambo yenu na mlivyoandaa. Jueni hapa hamjapoteza, mnapata malipo makubwa sana. Na hili ndio jambo ambalo kina mama Waislamu wanatakiwa walifanye na wanatakiwa wadumu nalo na waendelee nalo. Lakini tumefundishwa kushukuru. Lakini pia tumefundishwa humu kwenye maulidi tukikutana kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Kuntum khaira ummati ukhrijana linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ni humu kwenye majlisi kama hizi tukikutana kama hivi tunatakiwa tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Hizo zote ni faida za kwenye maulidi ambazo tunazipata kwenye maulidi ya Bwana Mtume. Sallu ala nabi. Lakini huku pia tunapata kukirimiana, kufanyiana takrima. Ayuma muslim at'amahu Allahu ala aljui at'amahu Allahu min rahiqin mahtum. Mtu yoyote ambaye amemfadhili ndugu yake mwenye njaa chakula, basi Mwenyezi Mungu naye atakwenda kumpa chakula, kile chakula kizuri cha peponi. Na ukimlisha mwenzako ambaye ana shida ya kiu, Mwenyezi Mungu na wewe atakwenda kukunyisha min thimari janna, matunda ya peponi utakwenda kunywa kwenye rahiki makhtum. Hizo ni faida zote ambazo zitapatikana kwenye maulidi. Kwa kina mama, tukija kwenye maulidi tuzishawirishe akili zetu kwamba tumekuja tunatiania, hatuji kucheza wala kuchati na simu wala kuzungumza. Kazi yetu hapa ni sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Tumswalieni Bwana Mtume. Lakini kina mama, haya yote tutayajuaje ikiwa hatukuingia madrasa tukasoma na tukajua Bwana Mtume ukubwa wake ukoje, Bwana Mtume katuletea nini, Mtume Muhammad kaja na nini? Ni lazima tusome, na ndio maana tukaambiwa utulubul ilma walau bisin, tuitafute elimu hata kama iko mbali, iko China. Kwa nini tumetajiwa China? Kwa sababu ni mbali, na wala elimu haina mwisho. Wala usijione umezeeka kwamba sasa basi siwezi mimi kusoma tena. Tunatakiwa tujue al-ummu madrasati, mama ndio madrasa ya kwanza.
Na mama zangu nyinyi mlioko majumbani ndio walezi wakubwa wa familia, ndio waangaliaji wa familia. Ikiharibika familia, akiharibika mtoto, nani anawajibika kama sio mama? Ndugu zangu, kweli si kweli? Mama ndio mlezi wa familia, unamlea baba, unalea na watoto. Kama huna elimu utajuaje? Kina mama tujitahidini, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wetu ni mchunga na atakwenda kuulizwa kile alichokichunga. Allahumma salli wa sallim. Lakini vile vile tumehimizwa kusoma ilmu kwa sababu ilmu ndio itakayotutoa katika ujinga ikatuleta katika nani, na ndio maana tukaambiwa hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hawawi sawa yule anayejua na yule asiyojua. Na yule anayejua utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu amempandisha kwa daraja kubwa sana. Langu leo ninalotaka kusisitiza kina mama wa Mshangai ni kusoma, kuingia madrasa. Hakuna kufanya fanya uongo wala ubabaifu. Haya yote yasingepatikana kama msingesoma. Walillahi alhamdu, walimu wapo, elimu zipo. Sheikh Muhammad Ayubu kamwaga elimu, ustazi wetu Idahamu yupo, walimu hapa mliowataja wapo. Mimi naomba niwaachie kitu kimoja, kwamba usilete ujanja ujanja kwenye kusoma. Kama huna elimu hutatoboa. Huwezi kutoboa kama huna elimu, na elimu ndio itakupa wewe kupanda daraja kama tulivyoambiwa. Ndugu zangu, la miraa fi anna dina alislami yakhuthu ala tamassuki bimahasani al-ahsan wa yanha ani safasi fil umur wa sayyiati al-akhlaq wa dinu hadha sha'nuhu. Hapana shaka ndani yake kwamba hii dini yetu ya Kiislamu ndio inaofungamana na mambo yetu mazuri na mambo yetu ya dini na mambo ya Kiislamu, na ndio inaokataza mambo mabaya. Wayambahi alkharsu ilaihi, na unatakiwa upambane uipupie kwenye kuitafuta dini ya Kiislamu. Wa dinu hadha sha'nuhu, na dini hii ndiyo kazi yake. Kwa hiyo mimi leo naomba niwaachie wasia huu kwamba kila ambaye hajaingia darasani aingie darasani akasome. Kila ambaye anaona tabu kwenda kusoma kuanzia leo akasome, kwa sababu bila elimu huwezi ukatoboa. Bila elimu huwezi kufika popote. Elimu ndiyo itakayokubeba. Naomba leo niwaachie ujumbe huu wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.